Naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV na tuko leo hapa na TEAM STREKER. Ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa, lakini walikuwa kimya sana na hivi tumewaona hapa. Ngoja tupige nao story kuhusiana na hichi ambacho tumekiona hapa. Brother, mambo vipi?
Kama kaa haunyamwezi.
Inakuwaje? Ndio, leo tumekuona hapa, labda hii location inahusu nini na vitu kama hivyo, mbona na nini, labda ulikuwa ni mkimya sana.
Yeah, hii location unaotuona hapa tuna shoot ngoma yetu mpya. Nafikiri mtaiona soon tu hapa. Yeah, ndo kama hivyo.
Labda ni kipi ambacho kilikufurahisha hapa location?
Mimi nikisema vitu vyote ambavyo tulifanya hapa kwenye location nilifurahi, maana kuwa na migogoro yote ile. Yeah, ndo kama hivyo.
Vizuri sana. Labda nyumbani hapa kuna ngoma nyingi zimetoka, naona nyie mko location hivi, mnaamini kwamba hichi kitakachotoka hapa labda kitakuja kuwa ama hit song kwa hapa kwa nyumbani kwetu?
Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa kwamba sisi waga tu disappoint sawa, ndo kama hivyo. Kwa hiyo uelewe tunafanyaga vitu vikubwa na tutazidi kufanya vitu vikubwa. Na watu wote wanaelewa na mashabiki pia. Yeah.
Unaona? Hii inakuwaje?
Mzuka bro.
Ina fresh lakini ndio, tuko hapa location, labda ni kipi ambacho labda unaweza ukatambulisha kwa mashabiki zako pia hapa?
Amani. Amna, naweza kuambia tu tulichokifanya hapa ilikuwa ni maandalizi ya video mpya. Ila ngoma inakuja soon na wataipata kama alivyowaambia Sevia. Yeah.
Wewe kama CEO, ulikuwa kimya sana, sababu ni nini za kuwa kimya labda kama TEAM STREKER?
Amna, kwa panao mimi sikuwa kimya kwa maana ni miezi ya nyuma hapa nimerelease album wote mliiona. So naweza kusema timu ndio ilikuwa kimya, lakini walikuwa kimya kufuatana na ratiba za management. Mimi nahisi ndo wameanza na mtazidi kuwaona kwa maana huwa hatufeli. Yeah.
Labda management ilikuwa imefeli upande gani labda, au walipisha kwanza albamu yako ipite na vitu kama hivyo?
Ya management hawajafeli, sema tulipeana muda tu wa kufanya kazi na kazi ziende na utaratibu wake. Ni maana walisimama wao kwa sababu maandalizi ya album ambayo nilikuwa nayo.
Labda watu wanaweza kujiuliza hichi ambacho kiko hapa labda ambacho mlifanya location labda akijatakiwa kujulikana ama vipi?
Akijatakiwa kujulikana, sema watakiona tu kitakuja video na audio pamoja.
Labda mwezi gani hivi wape ahadi mashabiki labda ambao wanatuangalia muda huu?
Mimi nahisi itakuwa ni mwezi wa 6 kwa sababu Jumapili ndo nadondosha ngoma yangu ya mimi na Tina Brenda. So tutaipatia muda kidogo, baadaye tuna drop hii ngoma ambayo tulikuwa location hapo.
Na labda ngoma hii ni kipi ambacho labda kiligusa kama vile kwa upande wa maisha yako?
Ni vingi, mimi kwa upande wangu ni vingi ambavyo vilinigusa, sema siwezi nikakaa nivitaje, lakini ngoma kama tuliandika na maana kila mtu alikuwa na idea yake, alikuwa na kitu ambacho kilimfanya aandike verse yake. Mimi naweza kusema kuna vitu vingi niliandika na vinanigusa mimi.
Tuseme hapa Fighter ameondoka, lakini hatukuona chochote labda kuhusu Fighter kwa upande wenu kama TEAM STREKER.
Kwa upande wa TEAM STREKER, Fighter aliwachukua ndugu zake, alichukua Shobi na Sevia, wakafanya kazi. Mimi ndo sikufanya kazi yote ile kuhusiana na Fighter, lakini mimi nahisi itafanyika familia nzima, so Fighter na mtaiona.
Na labda inategemewa lini? Maana hii moja tumeambiwa mwezi wa 6, labda hiyo nyingine itakuja kuwa mwakani ama vipi?
Na sasa hiyo hapo ni utaratibu mimi na management, sio hata mwakani. Huenda nikadondosha hata ngoma mbili kwa mkupuo, itawezekana kuwa hivyo.
Watu wanasemaga nyie mnapenda kufanya hit song lakini zinakuwa za bolingo. Hivi ni nini mnakiona kinaweza labda kwenda kwenye bolingo sana?
Sasa sisi hatuegemei bolingo, sema panapotoka kizuri ndo mtu aga anakaa. Sasa kama kwenye bolingo anakodai ndo tunafanya maiti, lazima tukae kwenye bolingo tuzidi kufanya hiti kama wanavyozisikia wao.
Na hichi ambacho kilifanyika hapa labda kitakuwa kwenye miondoko hiyo ama vipi?
Hapa ni miondoko yetu ya rumba tu kama wanavyoelewa dunia, wanavyoelewa babu. Kwa hiyo tupo kwenye ile miondoko yetu, so watakiona na watakijua, watakielewa vizuri.
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Shabiki zako labda una lipi la kuwaambia?
Mimi nakuambia ni kusema kwamba wakae kwenye mkao wa kula. Suni tu hapa mambo yatalipuka, mabomu kibao. Yeah.
Kama alivyosema CEO, mna kitu mtakiachia kwa ajili ya Fighter, na tumesikia Fighter amefika, watu wengi wameona status zake, labda hichi kitu labda kwa upande wako unafikiria anatudanganya ama vipi?
Yeah, mimi nitasema kama vile kwa kunukuu, kwa maana brother ameshaongea ya kwamba management ikipanga tu kitu, yani muda wote watu watakisikia. Yeah, kuhusiana na Fighter.
Lakini itakuwa kama imechelewa, maana watu watakuwa wameshamuona Fighter kule amefanya na mangoma mengine, labda challenge yake kule na vitu kama hivyo.
Mimi nahisi akitochelewa na itofikia kwa muda wa Fighter mpaka kufanya mangoma kule. Nafikiri kitu hicho kitasuni tu hapa kitafanyika, lakini ni mpango kidogo, management ikikaribisha nini mambo yanadondoka yani. Yeah.
Mwaka huu ni wenu.
Lazima.
Na kwa nini hii kauli labda kwa upande wa Team Striker?
Ya hiyo kauli sisi bro, kila mwaka sisi tunafanya tisonge. Yaani kila mwaka sisi lazima sisi tu, kwani ngoma yetu iwe hit kwa kila mwaka, ni toke ya kwanza. Ndio maana tunasema mwaka huu ni wetu. Yeah, na hata mwaka huu sisi tutafanya vizuri tu, amini. Ndio.
Na labda kwa mtiririko labda au vitu ambavyo mmevipanga kwa ajili ya mwaka huu, ni vipi ambavyo labda mnafikiri vitatufikisha kule kwenye ile kauli ya mwaka huu ni wenu?
Ya mimi naweza kusema ni vingi tu, lakini sio lazima niviweke public hapa kwenye media nini, lakini naweza kusema kwa watu wanaotizama wajue ni vingi vitakavyofanyika mwaka huu. Yeah.
Na labda turudi kwa CEO, kile ambacho kilikuhusisha labda na Tina Brenda kama mahusiano hivi imekaaje hivi? Maana umetuahidi ngoma inaachiwa hivi tarehe 20, nimeona kama imekaa kwenye premiere kitu kama hicho.
Sema Tina Brenda ni approach sisi tufanye kazi, tukafanya kazi, lakini tetesi zilienda tofauti kitaani kwamba tushakuwa mtu na mpenzi wake, lakini ilikuwa sio kweli. So nilifanya naye ngoma ya sawa, tukashuti na video, akanishirikisha ngoma yake, video ndo hajashuti. Na tulivyomaliza hizo kazi mimi na yeye, ya kwangu na ya kwake, nikaa nimesimama na hatuna ukaribu sana kivile. Kwa maana simuoni na sijui kwa wapi.
Labda mashabiki wategemee kitu kama hicho, labda kwamba hamna chochote kuhusiana labda kimahusiano wewe na Tina Brenda, maana wengi walikuwa wameanza kufikiria kitu kama hicho.
Ama Tina Brenda sio mpenzi wangu.
Na kwa nini labda watu mnamshobokea mtu kwa kiki ambazo sio za ukweli? Labda kwa upande wako una lipi la kutetea hapa?
Unajua nyinyi media caption waga mnaziandika nyinyi ndo zinafaa watu wanafikiria sisi tunafanya kile kitu. Lakini caption zinakuwa zipo, ila wanachokiangalia mle ndani kinakuwa hakipo sahihi. Asa wanakuwa wanabaki na question mark, hivi ni kweli au vipi? Lakini kwa Tina Brenda walovumisha kwamba sisi ni wapenzi na sisi ni mafans tena wao. Lakini mimi sitoki na Tina Brenda na mke bro.
Vizuri sana. Labda kwa upande wa nyumbani, labda mke wako mpaka leo anakushauri nini kuhusiana na labda mahusiano mengine ya nje?
Unajua mwanamke anataka mume wake achepuke. Hilo ni moja sema. Amna niambie kauli yoyote, wala tunashauriana tu bro.
Vizuri sana labda, lakini kuna kitu kama umemeza hivi mzee, labda mashabiki zako wangetaka kukisikia hapa Moz Public TV.
Ama nitaka kuropoka afu niomba nahusu mimi na wife tu basi. Yeah.
Vizuri sana, ngoja niseme tu asante kwa muda wenu na asante kwa kuchagua Moz Public TV. Niwatakie siku njema.
Asante pia, tumeshukuru. Yeah.